Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
UKC TV. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Champion Japhet. Ebane, tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio zima ya siku hii ya leo hapa katika ukumbi wa Lugalo, uwanja wa gofu Lugalo. Kutokana na jinsi amesaini kwa ajili ya kucheza pambano lake na Haidal Mchanjo tarehe 26 mwezi wa 12 Kaskazi. Ebane, mambo vipi?
Mambo yako poa, tunamshukuru Mungu.
Naona kazi.
Ya, nimeona kazi kweli.
Umesaini kazi mpya.
Nimesaini leo kazi mpya.
Hebu niambie inakuwaje kazi kama unavyoiona imekuja namna hii na leo ndio umesaini, una kipi cha kuweza kuambia mashabiki na wadau wapenzi wa mchezo wa ngumi?
Kiukweli kitu cha kwanza cha kuambia mashabiki, kwa sababu mashabiki wengi na wadau wengi ambao wananisupport au wale watu wengi ambao nipo nao karibu walisikitika sana kwa mechi ya nyuma ambayo imepita ya uwanja wa Taifa ile nilocheza. Kwa hiyo walisikitika sana kuona LOLLEN JAPHET nimeshinda, kwa sababu ushindi ulikuwa kwangu lakini sikupewa. Kwa hiyo mashabiki wamesema Japhet saizi haina kuwa na huruma katika ulingo, ni bora kufanya KO tu, kumaliza pambano mapema ili tuendelee na shughuli zingine, tuachane kubebana bebana.
Okay, kwa hiyo sasa safari hiyo umejiandaa kucheza mechi, kufanya ko si kumaliza.
Ya, kwa safari hii sijajiandaa tena kumaliza pambano. Sasa hivi nimejiandaa kupata ushindi. Tena sio ushindi tu, nimejiandaa kupata ushindi mkubwa kuliko mabondia wote watakao perform siku hiyo.
Lakini huyu Haidal Mchanjo simeshawahi kucheza kipindi cha nyuma, afu hiyo mechi ikatoka draw, ilikuwaje?
Kiukweli nakumbuka kwamba nisha kucheza naye, lakini sihesabii sana kwa sababu nilicheza naye na nilimpiga vizuri, ila kutokana na yeye alikuwa juu kidogo kuliko mimi, kwa hiyo alifanya kumbeba. Lakini kwa safari hii sidhani kwa sababu sioni sehemu ambayo yeye anaweza akapata upenyo wa kutokea. Kwa hiyo nitajiandaa zaidi yake yeye.
Vipi, unaonaje kuhusiana na mechi zako hizi mbili tatu ulizocheza? Unaona majaji wanakunyima ushindi kama unavyodai au sio? Na mashabiki ukumbini wanadai kwamba ulishinda lakini hukupewa ushindi. Nini chanzo cha hiyo kitu kutokea katika upande wako wewe, kimtazamo wako wewe unaona chanzo chake ni nini?
Kiukweli kwangu mimi nafikiri mimi naona ni changamoto tu za utafutaji katika maisha au ni changamoto tu katika mchezo, lakini pia inanijenga roho fulani, inanijenga kuwa nikiwa katika ulingo niwe wa namna gani. Kwa hiyo pia imenijenga ya juzi kuwa nikiwa kwenye ulingo natakiwa nifanye nini, sio kuchelewesha, inatakiwa nifanye mapema ili mradi kusiwe na kona kona tena.
Okay, kwa hiyo sasa hivi unafanya kufanya kitu ambacho yani uonyeshe mchezo ambao yani wao wenyewe wanaukataa lazima wakubali, au sio?
Ya, kwa sasa hivi nimejiandaa kufanya kitu kikubwa, yani kwamba kupo na plani za kufanya kona kona, kuficha ficha kitu haitakuwepo tena, kwa sababu nitafanya ushindi ambao haitawezekana kumbeba mpinzani.
Unawaambia nini mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi ya sasa maskani kunakotokea juu ya pambano lako hii tarehe 26, au sio, mwezi wa 12? Unawategemea nini kutoka kwako?
Wadau wote ambao wananifahamu na ambao huwa wananisupport kila wakati, labda kama Danger, Mabibo, watoto wa Mabibo, labda pande zote ambazo wananifahamu vizuri, naomba support yao, wasisite tena kunipa support kwa safari hii, kwa sababu hii ndio kazi ambayo nimechagua. Kwa hiyo wasisite kunipa support na sitoangusha.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.